Habari mpenzi mtazamaji wa Ink Media, kazi yetu ni moja tu, kukufikishia habari popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Ink Media, popote ulipo, na Ink Media nao pia ipo kwa kuweza kukufikishia habari zinazojiri na zile ambazo zinazoendelea kujiri au zile ambazo zilizojiri, lakini kuziweza kuzifanyia tu mambo fulani ili mambo yaende vizuri. Usisahau kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Pia tunapatikana kupitia Ink Media TV, lakini vile vile usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Ink Media. Hii ni Trending EX ambayo hii leo inayokujia kwa njia zaidi ya kukuweza kukufikishia habari kwa hapo ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Nyota wa Uingereza David Beckham amesaini dili nono la paundi milioni 150 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 475 kwa uso wa kombe la dunia mwaka 2022 ambalo litafanyika nchini Qatar, lakini pia kuwa balozi wa utalii wa taifa hilo. Beckham anatakiwa akikunja kiasi cha shilingi paundi milioni 15 sawa na bilioni 47.5 kila mwaka kwenye dili hilo la miaka 10. Hata hivyo, nyota huyo amepokea ukosoaji mkubwa toka kwa watu mbalimbali, wa wengi wakishinikiza aondolewe nafasi yake kwenye shirika la UNICEF kwa kukubali kuitangaza nchi hiyo ambayo ina ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu. Lakini taarifa ambazo zilizoweza kuendelea na kutrending katika mitandao ya kijamii kwamba mpaka hivi sasa ambavyo ninavyozungumza, David Beckham ambaye huyu pia alishawahi kuichezea klabu ya Manchester United na klabu ya Real Madrid, inavyosemekana kwamba dili hilo David Beckham hawezi kuliacha, kwani ni dili ambalo linaloweza kumpa fedha nyingi sana ndani ya miaka 10. Ufahamu ya kwamba paundi milioni 15 ndiyo fedha ambayo anayoiweza kuisaini ndani ya miaka 10. Kwa wewe binafsi ungeweza kuliacha dili hili la kuingiza paundi milioni 15 ndani ya miaka 10? Ujiulize, mpaka miaka 10 ikikamilika, David Beckham ameweza kuingiza mkwanja wa bei gani? Lakini mpaka hivi sasa ninavyozungumza, David Beckham bado hajaweza kutoa neno lolote kuhusiana na fedha ambayo inayosemekana kwamba anaingia kwenye hilo dili. Na ukumbuke ya kwamba nchi ya Qatar ndio nchi pekee ambayo isiyoweza kufata haki za kibinadamu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanasema kwamba David Beckham, hilo dili wewe halikufai, kwani hao ambao unaofanya nao madili hao ni miongoni mwa watu ambao wasioweza kuzifata haki za kibinadamu. Kibongo bongo tunasema kwamba acha nifanye kwa yale ambayo mimi naweza kuyafanya na wewe fanya kwa yale ambayo wewe unaweza kuyafanya. Hii ni Ink Media. Nilikuahidi tangu pale mara kwanza kwamba kazi yetu ni moja tu, kukufikishia habari popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kubonyeza alama kengele ili uweze kupata notification zote ambazo zinazojiri na zile taarifa ambazo zinazojiri kwenye page zetu mbalimbali. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Ink Media. Mimi naitwa Zaidu Abdul Masud. Unaweza kunifollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Napatikana kupitia Young Informer. Weka comment yako hapo ili tuweze kwenda sawa kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Napatikana kupitia Young Informer, na hii ni Ink Media, na hii ilikuwa ni Trending EX.